Nimekuona. Sawa, haina shida, nimeelewa ujumbe wako ndugu yangu. Huyu anasema pia haya, asante. Kutoka Kilimanjaro pia nimekuona jina lako hujataja, ila umesema natoka Kilimanjaro, umesema wewe ni mdau wetu. Haya, asante kwa ujumbe wako bwana. Karibu kwenye Morning Express, muda wa kwenda kufahamu kwenye taarifa mbalimbali mambo gani ambayo yamejiri na tunaweza kuyazungumza vizuri kupitia hapa. Unaweza pia kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tupo live kabisa pale, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, fanya hivyo na sisi tunauona ujumbe wako vizuri na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Tuangazie yaliyojiri kwenye taarifa mbalimbali, ambapo miongoni mwa taarifa tulizo nazo ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ambaye amecharuka baada ya mkandarasi wa mradi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze hadi Zuzu Dodoma kuchelewesha mradi huo. Na yeye amecharuka baada ya mradi huo kuchelewa kwa 7%, ambapo amemtaka mkandarasi huyo kulipa fidia ya muda uliopotea. Dr. Biteko ametembelea kukagua utekelezaji wa mradi huo jana Agasti 20 na kaeleza kutoridhishwa na kasi ya mradi huo ambao ulipaswa kuwa umefikia 31%, lakini kwa sasa upo 24% tangu kuzinduliwa kwake Novemba mwaka 2024. Kuchelewa kwa mradi huo kumebainika baada ya Dr. Biteko kukagua mradi huo katika kijiji cha Manchali wilayani Chamwino, Dodoma, na hapo akamtaka mkandarasi wa kampuni inayosimamia mradi huo kufidia muda wa kazi uliopotezwa kwa 7% ili mradi ukamilike kwa wakati kutokana na umuhimu wa mradi huo. Huyu hapa Daktari Doto Biteko, waziri wa nishati na naibu waziri mkuu.
Zindua huu mradi, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alinituma niuzindue mwenyewe. Kauzindulia Zuzu mwaka wa jana mwezi wa 11. Wakati tunauzindua tulikuwa tumekubaliana kwamba huu mradi utafanyika ndani ya miezi 22. Tukakubaliana kutokana na mazingira yaliyopo, kwa maana kazi kubwa imeshafanyika. Kazi ya upembuzi yakinifu imeshafanyika, kazi ya utoaji wa maeneo imeshafanyika, lakini kazi ya design za awali za msingi zinazowezesha mradi kufanyika zimeshafanyika. Na kwa sababu hiyo hakuna sababu tena ya kutumia miezi 22, tunahitaji tu miezi 19 ili tuweze kukamilisha. Kwa hiyo tukakubaliana wakati tukiwa pale Zuzu kwamba huu mradi ni mradi muhimu sana, ni lazima ufanywe kwa namna ambayo siyo ya kawaida ya kimazoea. Kwa nini? Kwa sababu bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Uwezo wetu wa kuchukua umeme kutoka Chalinze ambako tunapokelea umeme kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere bado ni mdogo sana. Hizi njia tulizonazo za kuleta umeme Dodoma kutoka Chalinze, kwa kweli umeme unaokuja hapa kutoka Chalinze ni kidogo, si mwingi. Ni megawatt 240 ndio kiwango cha juu. Lakini mahitaji ya umeme yanaongezeka kila siku. Dodoma inajengwa kwa kasi na Dodoma ndiyo habu inayolisha umeme mikoa yote ya magharibi. Tukasema ni lazima hili jambo lifanyike kwa kimkakati. Tukamwambia mkandarasi badala ya kuwa na genge moja linalojenga labda kuanzia Chalinze kuja Dumila kuja Dodoma, basi tuwe na magenge walau mawili, bilioni 107 zikalipwa mara moja ili mradi uanze. Labda niwaeleze TANESCO, siku na kwenda kuzindua ule mradi, Mheshimiwa Rais aliniambia specific kabisa, akaniambia mradi huo ni mkubwa kwa manufaa ya nchi, msiuchezee. Na mimi nawaambia TANESCO leo, huu mradi ni mkubwa wenye maslahi makubwa kwa nchi yetu, kwa uchumi wa nchi yetu na kwa Watanzania mmoja mmoja, tusiuchezee. Nimemwelekeza mkurugenzi wa TANESCO, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maeneo yote ambayo wananchi wanadai na wana haki, wale wenye haki walipwe, tena walipwe haraka. TANESCO, chukueni mapato yenu ya ndani muwalipe hao watu, mradi uendelee. Na mkandarasi, mshauri yuko hapa, nimeongea naye pamoja na mkandarasi. Nataka nione vile vikao mnavyotumia muda mwingi kubishana vinaisha, tuone watu wanaongezeka site hapa, patimke vumbi, mashimo yaanze kuchimbwa, tuanze kuona zile tawa zinajengwa. Tunahitaji kujenga minara kutoka mwanzo hadi mwisho 917. Mtu yeyote anayedhani kuwa anaweza kucheza na huu mradi anapoteza muda. Na kuanzia leo, katibu mkuu, Tengeneza timu yako ndogo wizarani, iungane na TANESCO kila wiki, tupeane taarifa tumefikia wapi kila wiki, sio kila mwezi, kila wiki. Tujue ni jambo gani liko ndani ya muda, jambo gani limekwenda nje ya muda.
Haya, naibu waziri mkuu, waziri wa nishati Dr.
Naibu Waziri Mkuu.
Doto Biteko, maagizo hayo baada ya mradi ambao ulitakiwa mpaka alipofika jana alitakiwa ukute huko asilimia 31, ila ameukuta asilimia 24. Kwa hiyo kuna 7 delayed.
Zimepotea. Hiyo inaitwa leadership on the spot.
Hapo hapo.
Yani uongozi katika field. Nasikia hapo nakwambia tume ziundwe wizarani na zifuatilie na zimpe ripoti kila wiki. Na kwa sababu ya unyeti wa mradi wenyewe ukitazama. Kwa sababu unajua Mtei, ukisikiliza hiyo hotuba yake fupi inazungumza kuhusu dhana ya national interest, yani maslahi ya taifa. Na uchumi ndio maslahi makubwa sana ya taifa. Uchumi ndio usalama, uchumi ndio ustawi, uchumi ndio kila kitu.
Ndio usalama.
Kwa sasa
Uchumi ukiyumba maana yake hata usalama wa taifa yenyewe unayumba.
unayumba. Kwa sasa lazima vile vile miradi ambayo watu wanapewa. Na nimependa vile vile namna gani mkandarasi naye ambaye amepewa mradi, namna gani anaweza tumewekea viwango. Very important katika kuhakikisha kwamba kama taifa tunasonga. Kwa hiyo nafikiri hatua ambazo anachukua Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuingia site, kuingia field, kuhakikisha kwamba yale maslahi ambayo kama taifa tunasimamia na hayachezewi. Kwa sababu hiyo ni muhimu. Tunayasimamia na hayachezewi kwa sababu yanaenda kugusa watu wengi zaidi, ustawi wao, uchumi wao, hata maisha yao.
Hayachezewi.
Kwa nafikiri ni hatua nzuri sana kwa serikali.
Haya bana, hayo ni kutoka kwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akizungumza kwenye huo mradi ambao ameagiza uchelewaji uishi, watu wachape kazi usiku na mchana, mambo yaende bana.
Watu waingie site.
So nakaa tunasubiri, kumbe anasema kuna vikao wanafanya vya kubishana muda wote, sisi tunasubiria mradi na hela ishatoa zamani sana.
Vya kubishana. Na hela serikali ishatoa.
Na sio hela ya serikali, hela yetu ishatoka. Sababu kusema serikali watu wanaamini kwamba ni serikali ndio imeingia hasara, hela yetu, kodi zetu wameshakula mkandarasi.
Kodi zetu.
Tunasubiria kazi.
Subiria kazi.
Morning Express.
Kesi ya ardhi namba 6075 ya mwaka 2025 inayowahusu Kanani Swai na wenzake 49 dhidi ya wadaiwa mbalimbali Agasti 20, 2025 imewasilishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya ardhi kwa ajili ya kuarifiwa hali ya shauri hilo. Hii ni kesi ya ghorofa la Kariakoo. Kumbuka ile ghorofa lililoporomoka inaendelea.
Ndio. Watu wanadai fidia.
Awali mawakili wa upande wa wadaiwa waliwasilisha pingamizi la awali wakidai kuwa shauri hilo haliwezi kuendelea hadi pingamizi hilo lisikilizwe. Mahakama imepanga kusikiliza hoja hizo Septemba 29, 2025. Katika hatua nyingine, wakili wa malalamikaji Peter Madeleka ameomba shauri hilo lisikilizwe kwa njia ya mdomo badala ya maandishi, akieleza kuwa ni muhimu kwa jaji kupata nafasi ya kusikiliza hoja za pande zote moja kwa moja kabla ya kutoa uamuzi. Hatua hiyo, hata hivyo, upande wa wadaiwa ulipinga ombi hilo kwa madai kwamba walalamikaji hawakufika mahakamani kusaini nyaraka zao, badala yake zilisainiwa na wakili wao pekee. Sasa kutokana na hoja hizo, mahakama imeahirisha shauri hilo hadi Septemba 29, 2025 ambapo pingamizi la awali la upande wa wadaiwa litakuwa sehemu ya maamuzi yatakayotoa mwelekeo na mwenendo wa kesi hiyo. Peter Madeleka huyu hapa.
20 mwezi wa 8 mwaka 2025 tumekuja Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Ardhi Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea amri muhimu kwenye kesi ya ardhi namba 6075 ya mwaka 2025, kesi ambayo iko mbele ya Mheshimiwa Jaji Mohamed Gwae. Kesi hiyo inawahusu wafanyabiashara wa Kariakoo waliokuwa wanafanya shughuli zao kwenye jengo ambalo liliporomoka mwezi Novemba mwaka 2024. Wafanyabiashara hao kwa idadi yao wako 50 wakiongozwa na Kanali Naftali Swai na wenzake 49, na dhidi ya washtakiwa wengine ambao wapo kwenye hati ya madai. Sasa leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuiambia mahakama hali ya kesi jinsi ilivyo, kwa maana ya namna gani amri zilizotolewa mara ya mwisho zimetekelezwa. Mara ya mwisho tulipokuja mahakamani hapa, mahakama ilikuwa imetoa amri kwamba hati ya madai iende ikafanyiwe marekebisho kama waleta madai walivyoomba, na baada ya hapo tuje leo tarehe 20 kuona kama tumefanya hivyo.
Sasa bahati nzuri hati ya madai kweli tuliibadilisha na tukawapelekea wadaiwa ambao wako sita kwa idadi yao, na katika majibu yao ambao waliyaleta mahakamani wameweka pingamizi la awali la kisheria linaitwa Notice of Preliminary Objections, ambayo kwa utaratibu wa uendeshaji wa mashauri mbalimbali mahakamani kesi haiwezi kuendelea mpaka mapingamizi hayo yasikilizwe na yaweze kutolewa uamuzi. Sasa leo mahakama imepanga kusikiliza mapingamizi hayo ya awali siku ya tarehe 29 ya mwezi Septemba mwaka 2025. Lakini kabla hatujafikia kwenye hitimisho hilo, kulitokea ubishani wa muda mrefu mahakamani kati ya mawakili wa pande zote mbili. Mawakili wa wadaiwa walikuwa wanataka mapingamizi yale yasikilizwe na kutolewa uamuzi kwa njia ya maandishi, hoja ambayo mimi kwa niaba ya wadai tulipinga kwa nguvu zetu zote, kwa hoja kwamba kesi inapoletwa mahakamani ni lazima isikilizwe na itolewe maamuzi. Na maana halisi ya kusikiliza ni kwamba mtu lazima aongee, huyo mwenye kesi aongee, na mahakama itege sikio isikilize kwa kutumia kiungo kinaitwa sikio, alafu mahakama ije itoe maamuzi. Lakini kulazimisha kesi isikilizwe kwa njia ya maandishi au ifanyike, sio isikilizwe, iendeshwe kwa njia ya maandishi ni kuwanyima watu fursa ya kusikilizwa kwa maana halisi ya kusikilizwa.
Haya, kilipita Madeleka. Hiyo ndio tunasema haijaisha mpaka iishe. Sasa sheria ziumane.
Sheria
Ziumane. Tutapata majibu mbeleni huko. Haya bwana, kwingineko mahakama ya wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani imemhukumu Saidi Salum Nawanje mwenye umri wa miaka 20. Sikiliza mchungu, miaka 20 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Sasa sababu yake ni baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mzee wa miaka 80.
yani kijana miaka 20 amembaka mzee wa miaka 80.
Amembaka mzee wa miaka 80.
Oh.
Kisarawe hapo.
Sasa huyo jamani, huyo si bibi yake kabisa.
Ndio maana nikwambia sikiliza umri wa kijana, miaka 20.
Miaka 20.
Bwana nani anaitwa huyu? Bwana Saidi Salum Nawanje. Na miaka 20, miaka 20 maana yake ndio ametoka kwenye utoto. Miaka miwili baada ya kuwa kijana.
Hey, bado kijana.
Tena kisheria, lakini kwenye maisha ya kawaida huku mtani mtoto bado.
Bado nakaa nyumbani.
Bado anakaa bado ya vitu vingi akilini hamna.
Haja machua, ana maturity.
Enzi zetu sisi wakati tunakuwa kuwa miaka 20 vitu vingi hujui,
Hata hivyo, hata hicho alichokifanya.
yani hata hivi hujui. Sasa hicho alichofanya wewe hujui, kipindi hicho hujui miaka 20.
Hujui miaka 20.
Unafanya kusikia, kuhisi tu kwamba labda kuna, lakini hujawahi kuwa na mwili hauja kuchangamsha hivyo.
Hauja kuchangamka kwa hivyo. Sasa miaka 20 maana miaka 50 hiyo kaka.
Akirudi miaka 50. Taarifa ya kesi ya jeshi la polisi Tanzania iliyochapishwa siku ya Jumatano katika mtandao wa Instagram imeeleza kuwa hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kisarawe Simon Moses amesoma hukumu ya kesi hiyo tarehe 20 Agosti 2025 baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri. Kulingana na taarifa hiyo, mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni mosi 2025 katika kijiji cha Yombo Lukinga wilayani Kisarawe baada ya kumvizia bibi huyo akitoka shambani na kumtishia kisu kisha kumsukumia kichakani ili kumbaka. Kwa alidhamiria mpaka kisu, manake alikuwa anamvizia njiani.
Haidhamiria. Kisu na kumsumia kitabu.
Kuna story hata kuzijadili, unaona sana jadili nini hapa?
Suna
Najiuliza hapa najadili nini?
unabaki speechless, inakushangaza.
Yani hujui kwamba ujadili ama na wewe uchangie adhabu zaidi labda kwamba naishauri mahakama iongeze hapo mitano yangu
Au viboko.
au viboko, yani yote hakuna jinsi, yani
Huyo kijana nafikiri atakiwa vile vile afanyiwe mahojiano ya kina.
kwa ajili ya kubaini nini, atueleze nini.
Yani motive ilikuwa nini yani? Yani sababu ya msingi.
Sababu siwezi kusema ni hisia. Bibi wa miaka 80 na wewe miaka 20, hapo sio hisia.
Hatuwezi kusema ni ushirikina. Miaka 20 umeanza kushauriwa na waganga.
Waganga umeanza kwenda lini?
Miaka 20 ni uongo. Kama sijui, lakini miaka 20 siamini kama ni kijana ambaye kashaenda kwa mganga kashaambiwa mbake bibi upate mafanikio, siamini. Ni nini sasa?
Miaka 20
Kachanganyikiwa. Labda useme labda alichanganyikiwa.
changanyikiwa.
Kuchanganyikiwa ikutume kubaka.
Lakini mbona matukio mengi ambayo tunafanya yanahusiana na kuchanganyikiwa?
Sawa basi, hebu tuweke sababu ya kuchanganyikiwa. Sawa, kuchanganyikiwa ndio kutume kufanya tukio hili tu. Haijakutuma kufanya mengine, yani kama kukatakata miti, kutuma tu kwamba wewe kabake bibi ya miaka 80 au nenda kalime, yani kuchanganyikiwa kuna kutuma tu kwenye kubaka.
Au nenda kalime. Kweli kaka, hiyo kweli haichambuliki kwa kweli.
Miaka 20 mwili una hisia gani wewe mpaka
Hata kama una hisia mjomba, sio miaka 80 bwana.
ndo mzee?
Yaani aingia
Ndio maana nimesema alicha maswali yote tumejiuliza hapa, hamna mtu mwenye jibu, yani haichambuliki, huwezi kuelezea yani nini kimetokea.
haichambuliki.
Najua hata yeye sasa hivi ukimuuliza nini kimetokea hajui. Yani sijui kama atakuwa na majibu ya atakayeambiwa basi amejitetea hapa mahakamani, labda unaweza ukaachiwa.
Yani kwa nini?
Hana cha kujitetea, yani ndio maana kesi hii imeenda amefungwa. Najua hana cha kusema yani.
Very yango kweli.
Morning Express.
Wizara ya Elimu nchini Ethiopia bana imetoa agizo na mwongozo kwa vyuo ambavyo havitoi shahada ya uzamivu kuacha mara moja kutunuku shahada za heshima kwa viongozi wa kisiasa nchini humo. Marufuku.
Kuacha kutoa shahada za
Kwa Kiingereza inaitwa honorary doctoral. Doctoral za uzamivu kwa viongozi.
shahada za heshima.
Bwana Mchungu amepewa udokta.
Na
Kesho tunamuita Dr. Mchungu.
Mchungu, kwa sababu umefanya uchambuzi muda mrefu sasa, tumekufuatilia, tumeona unatusaidia saidie, tukuheshimishe.
Tumekufuatilia, tumeona sisi kama chuo tumeona, tukaona tukuheshimishe, tukupe udaktari. Kesho unaamka, hey, Dr. Mchungu, na jamani, imekuwaje? Tukumuona darasani huyu. Imekuwaje ghafla Dr. Mchungu?
Na kumekuwa kuna wimbi la wanasiasa Afrika na hata ya watu kupewa hizi dokta za heshima. Na nimeona mtu anakuambia bwana, nimepewa hii bwana kutoka Uingereza, kutoka Marekani. Sasa wa Ethiopia wamesema kwamba waache. Na of course ukitazama kwa mfano sababu ambazo vyuo vimekuwa vikifanya, wanajaribu kutathmini na kuangalia namna gani huyo mtu ameweza kugusa maisha ya watu, ameweza kuleta matokeo, kwa maana kwamba impact, ameweza kusababisha mabadiliko, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba change kune maisha. Kwa hiyo kuna sababu ambayo kimsingi wamekuwa wakiziangalia. Sasa hoja msingi ni kwamba sana ni hilo wimbi. Umeona wimbi, na imekuwa sasa ni kama title watu wanaitafuta. Umeona? Sasa kwa Ethiopia wao ukitazama umepiga marufuku kwa wanasiasa kwamba hiyo sasa wao vyuo viache kutoa, na zimekuwa kuna hizo kwamba okay, hadi unaye anapewa kwa mchango wake, unaye anapewa.
Mbona Bongo kuna moja ashapewa tukalalamika sana. Jamani, kafanya nini huyu? Sema sasa kafanya nini?
Sasa huyo amefanya nini? Mbona wamempa tu
Mbona wamempa dokta? Acha watu wapewe bwana.
udaktari wa heshima? Na mtu anasimama kweli anasema Dr.
Daktari wa heshima.
Mchungwa.
Dr. Mchungu.
Yeah.
Dr. Mtei hapa anaitwa.
Mtei.
Baada ya kutangaza muda mrefu chuo kimoja Marekani huko kimekaa kimeona bwana mimi nafaa kuwa dokta kwenye hii tasnia. Sasa huko Ethiopia bwana wamepiga marufuku kwamba hakuna chuo ambacho hakina uwezo wa kutoa hiyo kuwapa wanasiasa.
Ambacho hakina uwezo wa kutoa, haina hiyo sifa ya kutoa.
Haina hiyo sifa ya kutoa
Kwa sababu kuna chuo kingine yaani ndani ya chuo hakina hizo program ambazo watu wata graduate wanaamua kumtunuku mwanasiasa.
program, lakini wanaamua kumtunuku mwanasiasa. Na wakati mwingine vyuo vimekuwa vikivitumia kama sehemu ya kupatia jina, kwamba najua nikimpa kwa mfano waziri mkuu hivi au nikimpa waziri fulani au kiongozi fulani anayefahamika, kamuita nikaandaa shughuli nikamtunuku daktari,
Yes, branding. Na viongozi wa Afrika wanavyotaka title.
napata brandi. Kokote aendapo atasema mimi ni daktari nimeupata sehemu fulani.
Daktari kutoka chuo fulani fulani.
Kwa hiyo maana yake umeweka brandi ambayo haifi. Sasa hiyo wamepiga marufuku.
Na unajua Mtei, kwa sijajua kwa Afrika tunapenda sana kupima watu kwa vyeo. Hivi ushagundua? Fanya research yako ndogo. Yaani Afrika tunapenda kupima watu kwa vyeo, yani kwa hizi doctrine kitazama dokta fulani, Mheshimiwa si nani.
Kweli.
Lakini mimi nitakwambia Mtei, hebu jaribu kuangalia hebu tumtazame Mwalimu kama Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Sawa, baba wa taifa. Yeye aliamua kujiita Mwalimu.
Mwalimu. Sema kipindi hicho mwalimu ilikuwa ni mwalimu ilikuwa ndo kama udaktari enzi hizo.
Sikiliza. Sawa.
Mtu akiwa mwalimu anaheshimika.
Hivi Mwalimu Nyerere amepewa heshima nyingi sana duniani, kuna vyuo vingi. Lakini angalia yani hoja yangu ya msingi alivyokuwa yani yeye uongozi wake na kujinasibisha na uongozi wake.
Hakubadilisha ile.
Sawa, Mwalimu Nyerere. Sawa. Haya, muangalie nani? Muangalie Mao Zedong. Yeye aliamua kujiita chairman Mao. Mwenyekiti Mao. Sasa hebu angalia. Angalia wanasiasa na viongozi wanatajwa kwamba wameweka athari kubwa sana duniani. Leo hii Mwalimu Nyerere anatajwa kwamba ni binadamu wa kipekee, ameweza kuyaunganisha makabila 120 na kufanya kwa kitu hichi kitu kimoja.
Kimoja.
Hiyo ni akili ya kawaida? Ni akili ya kibinadamu ya kawaida?
Maana huo ni udaktari huu.
Sasa huo ni udaktari ambao huyu mtu amelitoa taifa kutoka kwenye ukoloni, tena akalisaidia kuipa uhuru kwa mazungumzo bila vita. Umeona, huyu mtu akachukua taifa akasema jamani, uhuru wetu sisi hauna maana bila uhuru wa watu wengine. Huyu mtu akachukua taifa akasema kwamba uhuru wa Tanzania hauna maana bila uhuru wa Ethiopia, wa South Africa, Mozambique, Malawi, si Msumbiji.
Ethiopia.
Na angalia alivyokuwa anajinasibisha kwamba Mwalimu Nyerere. Na hata alivyokuwa anaonekana ana symbolize na hilo jina. Mwangalie ndugu mwenyekiti Mao, chairman Mao. Sawa, chairman Mao ndo amejenga uzalendo wa China ambao leo hii China wana maendeleo yao. Utazungumza viongozi wengi wakina Xi Jinping, wakina Hu Jintao, lakini yeye ameweka msingi wa uzalendo. Sasa hawa watu hawakujisababisha kwa title. Ndio kama vile mimi napendaga ninavyosema John Maxwell kwamba leadership is not about title. Leadership is not about position. Leadership is how you can influence people. Yani namna gani wewe unaweza kushawishi watu na kusababisha mabadiliko kwa wale watu. Sasa leo hii hebu tazama, leo hii mwanasiasa kama kwa mfano asipoitwa Dr. fulani hapa Afrika, ajisi kama mwanasiasa. Hata kune wakisimama kwenye hizi nini hizi kwenye hizi mikutano.
Lazima waitanguliza hivi.
Yani kuna hiyo nini utakutanguliza.
Mwaka jana nilienda kwenye harusi ya rafiki yangu mmoja hivi. Wakati tupo pale ile harusi, yule rafiki yangu ni engineer. Kwa marafiki zake wengi mainjinia ni madokta. Kwa hiyo nikawa nimehudhuria pale.
Sina cheka nini natamani inapoisha.
Kwa kuna sehemu ya unaitwa unaenda kutoa salamu. Kwa hiyo anatambulisha marafiki zake wengi tumesoma nao pale, tunaamka pale, unaamka na familia yako mnasalimia, bwana tumefurahi sana kufika na nini na nini. Kwa hiyo akawa anaita engineer fulani anaenda, dokta fulani anaenda. Rafiki yangu akaona asinitenge bana. Akasema tupo na Dr. Exaudi Mtei. Ninyanyuka kwa heshima sana mjomba.
Yaani wenzako wote waitwa madokta hapo
Akasema siwezi kumdharau ndugu yangu.
Mtangazaji kutoka East Africa.
Ngoja nimuheshimishe.
Dokta.
Akasema Dr. Exaudi Mtei, nyanyuka.
Na kimsingi umekula suti yako kali unalisembo.
Kula suti kali nimetulia, akasema anafanana nayo kabisa udaktari huyu.
Alafu naongea maneno yako umeyapangilia na Kiingereza kidogo.
Akasema Dr. Exaudi Mtei akiwa na engineer ambaye ni mke wake, tukanyanyuka wote kwa pamoja kwamba ni elimu zimenyanyuka, tukaenda kusalimia.
Nani ambaye atakujua?
Nani atakayejua? Watu hawatujui.
Sasa huyo mtu mpe mic. Mpe, yaani ukitaka kujua ujinga wa mtu mpe nini? Mpe mic.
Mpe mic azungumze.
Na ukitaka watu wasijue ujinga wako, kaa kimya tu.
Haya bwana, asante sana kwa mnatuandikia ujumbe. Pia nimekuona rafiki yangu huyu anasema Exaudi anasema una enzi gani? Wakati tunazungumza hapa kwamba enzi zetu. Anasema nyewe mna enzi gani jamani? Andika jina lako ndugu yangu. Haya bwana, habari za asubuhi kaka Exaudi, tunashukuru Kilimanjaro tulikuwa tunawapata vizuri kwa sasa. Asante sana bwana Kamili Tem kutokea Kilimanjaro kule kwa ujumbe wako pia. Bwana, nimeona pamoja na tumalizie malizie na hii, nimeona bado Urusi haijatoa neno lolote kuhusu kukubali au kukataa kukutana na Zelensky mpaka sasa. Nimeona kama kuna taarifa ya Ikulu ya Urusi kieleza bado haina hayo, haijaeleza chochote.
Mpaka sasa.
Yaani hakuna taarifa rasmi kwamba
Na nilikuwa natazama jana kwa mfano waziri wao wa mambo ya nje Sergei Lavrov, inaonekana kabisa kwamba wao wanachosema hawataki sasa eti Putin akutane na Zelensky au Trump. Wanataka mchakato huu uende taratibu, uanzie kwa wataalamu, mawaziri wa mambo ya nje, watengeneze protokali Itifaki.
Hataki speed.
Hatutaki speed.
Ya Trump haitaki.
Kama Trump anataka speed.
Trump anataka waite asikizeni, shikeni mkono bwana, muondokeni.
Sasa Trump unajua kwake si sifa, ni pressure kwake.
Ndio.
Lakini wao na ukimsikiza Warusi wana hoja kwa kweli. Kwa sababu unajua Mtei, kabla Mheshimiwa Rais katika nchi yoyote hajakutana na kiongozi mwenzake, huwa kuna michakato ambayo kwa imefuatwa. Si ndio? Kuna wataalamu, wana diplomasia, watu wa itifaki, mawaziri wa mambo ya nje, mawaziri wa kisekta, sawa eh? Kwa mfano katika hiyo diplomasia labda wanahusisha masuala mazima, kwa mfano labda ya kiusalama, kwa sababu issue ya Ukraine ni issue ya kiusalama.
Usalama, eh.
Kwa wakae kwanza mawaziri wa mambo ya nje wazungumze, wakae wataalamu wa usalama wazungumze, wa pande zote tatu, sawa eh? Wakubaliane mambo gani ya msingi ambayo kama mataifa tumefanya tumekubaliana. Sasa hoja Trump baada ya kukutana na Putin na baadaye Zelensky na viongozi wa Ulaya, anataka kuitisha mkutano mkubwa sana haraka haraka. Sasa Sergei Lavrov anakuambia hapana, sawa eh? Tusubiri kwanza, mambo ya msingi ya kubaliana ni yapi? Na Warusi unajua kune huu utawala Mtei wa Putin, huyo Sergei Lavrov ni mwanadiplomasia mashuhuri sana. Ameanza kufanya kazi tangu miaka ya 98. Kwa hiyo Putin amekuwa akimtumia katika kulinda taswira ya Urusi.